Hapo hapo dokta, kuna maneno mawili umeyataja kwamba kuna aina mbili za matunda. Kuna matunda ambayo yana sukari na kuna matunda ambayo hayana sukari. Sasa kuna baadhi ya watu wanayachukua matunda yenye sukari, wanayasaga na kutengeneza juisi, lakini hawaweki sukari kutokana tayari lile tunda au yale matunda yana sukari ya asili. Je, kuna usalama gani hapo katika matunda ambayo yana sukari ya asili wakitengeneza juisi?
Unajua watu wengi wana uraibu wa sukari. Uraibu wa sukari maana yake ni kwamba ubongo umekariri kitu kinaitwa sukari. Sukari inaleta utegemezi kama vile ilivyo madawa ya kulevya, heroin, cocaine, pombe, umeelewa, bangi na kadhalika. Tunaposema wewe unakuwa tegemezi ni kwamba kitu chochote ambacho ukipewa wewe mwili wako unatengeneza homoni inayokufanya ujisikie vizuri, inaitwa dopamine, ambayo ni feel good hormone. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa hata katika maumivu makali wakati wa hedhi, anapokunywa juisi, anapotafuna chocolate, kitu au ice cream anavolamba, afu yuko kwenye maumivu makali wakati wa hedhi, anajisikia maumivu yanakata kwa sababu ya kile kitu kitamu kinafanya ubongo wake utengeneze feel good hormone inaitwa dopamine. Kwa hiyo utajikuta kwamba watu wengi wanakuwa wategemezi wa vitu vyenye sukari kwa sababu wanapata reward, wanapata zawadi wanapovila vile vitu, mwili unatengeneza hiyo feel good hormone. Kwa hiyo ili uendelee kujisikia vizuri vile vile uburudike, utaendelea kuongeza matumizi ya sukari kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango cha juu zaidi ili uendelee kujisikia burudani ile ile. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapohama kutoka kwenye matumizi ya juisi ya soda, wanahamia kwenye juisi natural. Lakini kinachotokea ni kwamba ukila tunda kama tunda utakula matunda kidogo kuliko ukitengeneza juisi.
Juice.
Leo hii ukichukua mua wa shilingi 500 ambao tunanunuaga barabarani iko kwenye mifuko, ukiisaga haiwezi kujaza glasi hii ya maji, hiyo miwa ya shilingi 500. Lakini ukiitafuna hauwezi kuimaliza, tayari inauma mpaka utawabakizia wadogo zako.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo ni kwamba ukitaka kujaza hii glasi utachukua mua mzima wa shilingi 2000 utauweka kwenye glasi moja. Hapo ndipo utatosheka, utaona umeburudika. Sasa imagine yule ambaye anaenda kwenye kibanda cha juisi ya miwa anasuza koo kwa glasi mbili ya juisi ya miwa ambayo ni baridi.
Sawa. Miwa. Bari.
Umeona? Kwa hiyo ni kwamba tu watu wengi wanaona kwamba badala ya kutumia soda anakimbilia juisi. Lakini vyote kiafya madhara yake bado ni makubwa, kwa sababu tunachoangalia kwa nini unamimina kiwango kikubwa cha sukari mwilini kwa wakati mmoja.
Nini?
Kwamba ule mua uliotakiwa kula mwezi mzima, we unakula ndani ya dakika 10 unamaliza.
Dakika. Du.
Yale machungwa uliotakiwa kula mwezi mzima, we unakula ndani ya siku 2, kwa sababu unakamua juisi machungwa 10 yanajaa kwenye glasi moja. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya vyakula vyenye sukari nyingi.
Kwa hiyo haina maana yoyote, ni upotevu tu wa muda.
Ndio.